Unapofanikiwa, adui huwa hafurahii mafanikio ya hafurahii kufanikiwa kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapofanikiwa, kwa sababu kusudi la Mungu kabisa kwenye maisha ya watu wake ni kufanikiwa, kufanikiwa rohoni na kufanikiwa mwilini. Huo ndio mpango wa Mungu katika maisha ya watu wake. Lakini ujue kabisa adui anajua hilo, na adui yetu ni Shetani, anajua hilo kabisa kwamba baada ya kumpata Yesu sasa unaenda kufanikiwa kiroho na kimwili. Kwa hiyo huwa hafurahii, huwa anachukia sana, na ndio maana anatafuta nafasi ili utakapompa nafasi hiyo aweze kuzuia ili usifikie mafanikio yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani kabisa amejipanga, anajua kwamba Temu sasa umeokoka, na kama umeokoka, anajua kwamba utafanikiwa kiroho na kimwili, magonjwa yataondoka, maskini utaondoka, kila hali mbaya na kuonewa utaondoka, utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha, na baada ya maisha haya utaenda mbinguni. Sasa adui anapigana na hicho, adui anapigana na hicho, adui anapigana. Usipojitambua sasa, ukawa ni mtu ambaye unampenda Mungu na mwaminifu kwa Mungu na kumtafuta kila wakati na kumwomba na kuishi katika mapenzi ya Mungu, inakuwa ni shida kwako. Au unapofungua tu mlango, bahati mbaya tu umefungua mlango, inawezekana umekuwa mdhaifu katika hali yako ya kuishi maisha matakatifu, ukaruhusu dhambi kwenye maisha yako, shetani husherehekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tu ambapo unasema kwamba umeokoka, unampenda Yesu, alafu ifike wakati kabisa ufungue mlango wa dhambi maishani mwako, shetani husherehekea, kwa sababu sasa ule mlango alikuwa anatafuta wa kuingia kupige ameupata. Ndio maana anapoingia anafanya kazi mbaya kwenye maisha yako zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya kabla haujaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwamba shetani akimtoka mtu kwendaga mahali pakavu, akitafuta mahali pa kukaa, asipopata urudi mahali alipotoka. Wakati ambapo mtu aliokoka akampokea Yesu, urudi, shetani aliondoka akaenda sana kutafuta mahali, akikosa anarudi mahali alipotoka kwa huyu mtu, akikuta huyu mtu sio mtu ambaye anapenda maombi, anapenda ibada, anapenda neno. Maanake ukipenda maombi, ukipenda ibada, ukipenda neno, Mungu ataishi ndani yako. Ukipenda ibada, ukipenda maombi, ukipenda neno, ukipenda maisha matakatifu, Mungu ataishi ndani yako. Anapokuja anakosa neno ndani yako, anakuta sio mwombaji, anakuta sio mtu wa ibada, anakuta sio mtu wa kusoma neno, anakuta wewe sasa umerudi nyuma. Anaenda mahali, anachukua mapepo wengine saba. Kumbuka alikuwa ni mmoja, anachukua mengine saba, anarudi, wanakuja wakiwa ngapi? Nane, wanaingia ndani ya huyu mtu, na Biblia inasema kwamba huyu mtu huwa mbaya kuliko vile alivyokuwa. Maana siku nikakwambia, nenda angalie mtu yoyote ambaye alibackslide, aliacha wokovu, maisha yake yanakuwa ni mabaya hata kuliko wakati ambapo alikuwa hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa ameokoka akaacha wokovu, akarudi nyuma, akamwacha Yesu, maisha yake ya baadaye kuwa mabaya kuliko wakati alipokuwa hajaokoka. Maanake wakati hajaokoka pepo alikuwa ni mmoja, alikuwa ni mmoja. Alipookoka akaondoka, akaenda, akarudi. Wakati ambapo huyu mtu hakusimama kwenye wokovu, pepo aliporudi akapata huyu mtu anasimama kwenye wokovu, akaenda akachukua mapepo wengine saba, wakawa nane, wakaja wakaingia ndani wakakaa. Huyu mtu anaharibika kuliko vile ambavyo alikuwa hajaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo adui shetani huyu huwa hafurahii kabisa wakati ambapo umeokoka na unafanikiwa. Usikie vibaya, anakonda, anaishiwa nguvu. Ndio maana utashangaa wakati ambapo unafanikiwa, mganga aliyekuwa jirani yako, aliyekuwa anakutesa wakati hujaokoka, anaanza kukonda, anaanza kukonda, anaanza kukosa amani, anaanza kukosa furaha. Wakati ambapo anaona kabisa ile nafasi ya kukupiga hana tena. Alikuwa anakupiga na magonjwa, magonjwa yameondoka. Alikupiga na umaskini, umaskini umeondoka. Alikuvalisha maroho mabaya yameondoka. Sasa Yesu ametawala. Anapokuja akiwa amebeba hizi huduma zake hizi ili ya kuharibu, anapokuta ukuta anaanza kukonda, anaanza kuparara, anakosa amani, anakosa furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa adui shetani huchukia sana unapofanikiwa, mtoto wa Mungu. Hataki ufanikiwe kabisa. Kwanza tu akiona una afya anakonda, una pesa anakonda, watoto wanasoma anakonda, akiona unaishi maisha mazuri anakonda, akiona tu una sura nzuri anakonda. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili ile sura ya 31. 31. Tuangalie ule mstari wa 20, 31 verse 20. Biblia inasema, na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake, na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu, na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake, aliifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, alimtumikia Mungu kwa uaminifu, alifanya mapenzi ya Mungu, alikuwa ni mtu wa ibada, Alikuwa ni mtu wa kumtolea Bwana, alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Haleluya! Alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu, aliishi katika mapenzi ya Mungu, alikuwa mwaminifu. Biblia inasema na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi katika nyumba ya Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie ni mtumishi wa Mungu, mwambie kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Haleluya! Biblia inasema hivi, na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake. Haleluya! Ili kumtafuta nani? Mungu wake. Alifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa. Je, unapofanya kazi ya Mungu unafanya kwa moyo au unafanya kwa kusukumwa au unafanya uonekane au unafanya watu wakuone au unafanya ujulikane au unafanya kwa ajili yako wewe? Bwana asifiwe. Je, unafanya kwa moyo katika huduma yako? Unafanya kwa moyo? Unachofanya kwa ajili ya Mungu unafanya kwa moyo? Unangoja usukumwe au unafanya kwa sababu unampenda Mungu? Biblia inasema alifanya kwa moyo, kwa bidii, akafanikiwa. Alimtumikia Mungu kwa bidii. Kufanikiwa kwake ni vile ambavyo alijitoa katika kufanya kazi ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana kutokufanikiwa kwetu na tumeokoka ni kwa sababu sisi sio waaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine nilikuwa nikifundisha kwamba kila mtu ambaye ameokoka ana utumishi ndani yake, ana huduma ndani yake, na Mungu anataka kuona ikifanya kazi. Bwana asifiwe. Ikimtumikia. Ndio maana tunaishi, ndio maana tuko hai leo hii, ndio maana tunaendelea, na Mungu anaangalia uaminifu wako. Biblia inasema kwamba Hezekia akawa mwaminifu katika nyumba ya Bwana, katika kazi zote, na Mungu akamfanikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini kufanikiwa kwake kukaleta shida. Adui akainuka alipoona anafanikiwa. Bwana asifiwe. Enda kusoma 32 kuanzia moja utasikia kwamba yaani wakati ambapo Hezekia anafanikiwa, kuna mtu ambaye anapata shida, anapanga mipango mibaya, anapanga vita. Shida nini? Ukumbuke kwamba hakuna kitu cha mtu ambacho Hezekia amechukua au ameiba, amenyang'anya mtu, ila ni Mungu amemfanikisha kwa kuona uaminifu wake. Lakini kuna mtu ambaye anakonda, anaumia, anateseka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Anapanga vita, hataki kuona Hezekia akifanikiwa. Kuna adui hataki kuona unafanikiwa, anapanga vita. Kama ni kazini, anapeleka fitina. Kama ni kwenye biashara, akiona unauza sana, anaanza kuambia watu unatumia nyumba, ulienda ukamani. Akiona una afya nzuri, anaanza kusema oh, wewe kuna vitu unatumia. Bwana asifiwe. Haleluya. Adui hapendi kuona unafanikiwa. Hebu tuangalie 32 verse 7. Inasema, ikawa baada ya mambo hayo, baada ya Hezekia kufanikiwa, alipofanikiwa imeleta shida. Ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu adui huyu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya malango juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Haleluya. Senakeribu amekuja. Bwana asifiwe. Wale ambao mambo unafanya biashara yako, amekuja anapeleka mpaka fitina kwa hiyo kupangisha nyumba, anakupa mzigo ili nini? Akufukuza hapo yakae. Anakupa mzigo, asite mzigo tena, ampe yeye. Adui yote jirani yako mwambie adui amejipanga, yaani anadhania kwamba hapo mahali wanapofanyia biashara anaweza kufanyia kwamba yeye anadhania kwamba hiyo ofisi iliyopewa umeandikwa kazi, hata anaweza kukaa akafanya hiyo kazi. Anatafuta njia, anapeleka fitina kwa bosi, fukuzo kazi iandikwe yeye hiyo sehemu. Anapeleka fitina kwenye hiyo nyumba, fukuzo kwenye nyumba, anzishe biashara hapo yeye. Anapeleka fitina kwa wateja wako ili wasije kununua tena. Bwana asifiwe. Adui shetani, Senakeribu. Wako wengi duniani sasa hivi Senakeribu. Wako wanapigana na wewe, nataka kuona unafanikiwa. Bwana asifiwe. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemchemi zilizokuwa nje ya mji huo za mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemchemi zote na kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara ya ukuta wa pili nje, akaongeza nguvu ya mito ya Milo katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele. Bwana asifiwe.
Amen.
Hezekia akajiandaa, akajipanga, akaweka ukuta, akaita watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Adui hapendi kufanikiwa kwako.
Silaha yako, vita vyako ni vya kiroho. Bwana asifiwe. Endelea kuwa na ushirika na Mungu, endelea kuwa muombaji, endelea kupenda Mungu, endelea kufanya mapenzi ya Mungu, ndipo unaweza kumshinda adui ambaye yuko kinyume na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hezekia alijenga ukuta. Wewe ukuta wako ni maombi, ukuta wako ni kuwa mwaminifu kwa Mungu, ukuta wako ni kuishi maisha matakatifu, ukuta wako ni kumtumikia Bwana, ukuta wako ni kufanya mapenzi ya Mungu ili Mungu akulinde, akupiganie. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hezekia akajipanga, fanya shauri, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia mtu wa Mungu ameingia kwenye maombi, anapambana, maadui amesimama, hawataki afanikiwe, hawataki ndoa iwe na amani, hawataki ile biashara iongezeke, hawataki hapo kazini upate kibali, hawataki ndoa iwe na amani, hawataki uwe na watoto, wanapambana mchana na usiku. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, ni vya kiroho. Haleluya. Kitakacho kusaidia mwana wa Mungu ni kuwa na ushirika na Mungu, ni kumpenda Mungu, ni kutafuta uso wa Mungu, ni kukaa kwenye maombi, ni kusoma neno, ni kuishi maisha matakatifu. Wakati anapojipanga anakuja na kuta umeweka ukuta kama Hezekia alivyoweka ukuta. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vya kiroho. Haleluya. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni mfano wa Agano Jipya. Tunajifunza. Sisi hatujengi ukuta wa chuma, wa mawe, wa matofali. La, ukuta wetu ni maombi na utakatifu na neno la Mungu na kumtumikia Bwana, ndipo tuweze kushinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie, tambua vita vyako ni gani.
Ambao vitabu Amen.
Haleluya. Verse 5 inasema akapiga moyo konde, akajenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara na ukuta wa pili nje, akaongeza nguvu za mito katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele. Katika maombi yako changanya na kufunga. Bwana asifiwe. Kataa chakula, kataa kunywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Omba mchana na usiku, weka ukuta ili kuzuia adui ambaye anataka kuharibu mafanikio yako, kuharibu afya, kuharibu kazi, kuharibu biashara, kuharibu ndoa. Weka ukuta wa maombi, ikiwezekana funga. Bwana asifiwe. Yesu akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara na ukuta wa pili nje, akaongeza nguvu ya miti katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele, akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha moyo, akasema, akawafurahisha mioyo akisema. Bwana asifiwe. Angalia vile anavyoambia watu baada ya kujipanga, nawaambia watu, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yake walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja nao. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Haleluya. Bwana asifiwe. Hezekia anasema kwamba kwake mfalme wa Ashuru hakuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu tuna mkono wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamtegemea nani? Mungu. Ndio maana vita vyetu tunaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaingia kwenye kutafuta Bwana, tunaingia kwenye kukaa katika mapenzi ya Mungu, tunaingia kwenye kusoma neno ili Mungu aweze kutupigania vita vyetu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama huna Mungu ndani yako, lazima utaogopa.
Tu. Haleluya. Lazima utapigwa tu. Bwana asifiwe. Hautakuwa na ujasiri kama wa Hezekia. Hezekia alikuwa na ujasiri kwa sababu alijua kama Mungu yuko upande wake, kwa sababu yeye alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Katika nyumba yake yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuwa mwaminifu nusu nusu. Alikuwa mwaminifu katika nyumba yake yote, katika kazi, katika nyumba ya Bwana. Alijua Mungu yuko upande wake. Anakuja anawaambia watu msiogope. Nami nimekuja nikwambie ukiwa mwaminifu kwa Mungu usiogope. Haleluya. Huyo adui anayekupiga, huyo anayekuonea, yeye anatumia nguvu za kimwili. Haleluya. Anatumia nguvu za kawaida. Haleluya. Lakini kwetu sisi tuna mkono wa Bwana, tumeokoka, tuna Yesu ndani yetu ambaye anatupigania, anatutetea. Yeye hashindwi na lolote, yeye anaweza. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiyo unapitia, adui anakuita, anakupiga vita, hataki kuona ukifanikiwa, hataki kuona unaishi vizuri, hataki kuona ukiwa na amani, hataki kuona ukiwa na furaha, hataki kuona ukiwa na uzima, anakupiga vita. Lakini ukiwa na Mungu ndani yako, sikiliza kile ambacho Yesu anakuambia. Anasema usiogope. Huyo mganga hatakuweza, huyo mchawi hatakuweza, hayo mapepo hayatakuweza, huo ugonjwa hautakuweza, hiyo mizimu haitakuweza, hao wachawi wa kwenu hawatakuweza. Bwana asifiwe. Japokuwa wanasikia vibaya vile ambavyo Mungu amekubariki. Ulipoombea watu ukapona, walipata shida. Haleluya. Ulipoombea watu ukapata kazi, walipata shida. Ulipoombea watu ukapata biashara, walipata shida. Ulipoombea watu ukapata ndoa, walipata shida. Ulipoombea watu ukafanikiwa, walipata shida. Ndio maana wanakupiga vita, wameinuka, lakini nimekuja nikwambie usiogope. Haleluya. Usiogope mpendwa, Yesu yuko upande wako. Sikiliza kile ambacho Hezekia anasema. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikiliza kile ambacho Hezekia anasema. Sasa iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu, na watu wakategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Leo maneno yanayokuambia ni maneno yatakayokusaidia. Haleluya. Uyategemee hayo, kuna mahali yatakutoa, utafika kwenye destiny yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yawezekana ndio wamejipanga, wanataka kuona unateseka, wanataka kuona ufanikiwe, wanataka kuona uendelee, wanataka kuona una afya, wanataka kuona hata hiyo ndoa haina amani, wanataka kuona. Wamerusha mishale, wamerusha mishale, lakini Yesu yuko upande wako. Haleluya. Yesu yuko upande wetu kutupigania. Kwenye kazi zetu anatupigania, kwenye ndoa anatupigania, kwenye biashara anatupigania, kwenye afya anatupigania. Kwake huyu mganga na mchawi, huo mkono ni wa mwanadamu, lakini kwetu tunaye Yesu anayetupigania. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema, na baada ya hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Yerusalemu, naye alikuwa mbele ya Lakishi na uwezo wake wote, pamoja naye kwa Hezekia mfalme wa Yuda na kwa Yuda wote waliokuwa Yerusalemu, kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwatumaini ni hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu? Si Hezekia Washawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema, Bwana Mungu wetu atatuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru. Si yeye Hezekia huyu aliyeondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaamuru Yuda na Yerusalemu akisema, abuduni mbele ya madhabahu moja na juu yake mtafukiza uvumba. Je, ninyi hamjui mimi na baba zangu tuliwafanyia watu wote wa nchi? Je, miungu ya mataifa wa nchi iliweza kuokoa kwa lolote nchi zao na mkono wangu? Ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa wale walioharibiwa kabisa na baba zangu aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu, hata Mungu wenu aweze kuwaokoa ninyi na mkono wangu? Basi sasa asiwadanganye Hezekia, wala asiwashawishi kwa hayo, wala msimwamini, kwa kuwa hapana Mungu wa taifa lolote wala wa ufalme wowote aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu au na mkono wa baba zangu. Sembuse Mungu wenu atawaokoaje ninyi na mkono wangu? Na watumishi wake wakazidi kusema juu ya Bwana Mungu na juu ya Hezekia mtumishi wa Bwana. Kaanza kuongea vibaya kabisa kwamba nani anaweza kushindana nasi? Haleluya. Walikuwa nafikiria kwamba watamweza Hezekia kama vile ambavyo walikuwa wanaweza wale wengine ambao hawako na Mungu ndani yao. Bwana asifiwe. Yawezekana waliokuzunguka wanapigana na wewe, kuna watu wengine waliwapiga wakafaulu, wakawashinda. Haleluya. Wanafikiri kwamba miungu yote inafanana na Mungu wetu. Mungu wetu ni Jehova, hafananishwi na miungu mingine yoyote. Haleluya. Hafananishwi na miungu ya fedha wala ya dhahabu. Mungu wetu ni Roho. Haleluya. Mungu wetu ana uwezo. Mungu wetu ni Jehova. Hakuna wa kufananishwa naye, hakuna wa kushindana naye, hakuna wa kupigana naye. Yawezekana ndio hivyo wanavyowaza kwamba watakuweza, wakifikiri ya kwamba Mungu aliye naye ni kama huyo wa kwako. No. Haleluya. Mungu wako ana uwezo, Mungu wako ana nguvu, Mungu wako anatenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni zaidi ya miungu wa dunia hii. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Mwana wa Mungu, sema amina yenye nguvu.
Amen.
Maana yake na iwe hivyo. Mungu wetu ni zaidi ya miungu wa dunia hii, ni zaidi ya miungu wa wachawi na waganga, ni zaidi ya Freemason, ni zaidi ya devil worshiper, ni zaidi ya Illuminati. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wanategemea Illuminati, devil worshiper, Freemason ili waweze kuharibu destiny yako, maisha yako, mafanikio yako, lakini wajue kwamba unaye Mungu. Haleluya.
Amen.
Anaweza yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni zaidi ya miungu mingine yote, ni zaidi ya miungu ya sanamu zao. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yawezekana ndio kwa kutegemea miungu yao wamewaweza wale ambao hawana Mungu wa kweli ndani yao, wamewaweza ndio, wamewaua, wameangamiza kazi zao, biashara zao, wamewapiga na magonjwa kwa sababu hawana Mungu wa kweli. Haleluya. Lakini aliye na Mungu wa kweli hawezi kupigwa na magonjwa, hawezi kupigwa na Freemason, hawezi kupigwa na devil worshiper, hawezi kupigwa na Illuminati, hawezi kupigwa na waganga, hawezi kupigwa na wachawi. Mwenye Mungu wa kweli hawezi kupigwa na miungu kama hiyo. Haleluya. Wanapigwa na miungu kama hiyo ni wale ambao hawana Mungu wa kweli ndani yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Sema amina ya nguvu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaye Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, hafananishi na Mungu mwingine yote. Haleluya. Ambaye tukimtaja mapepo yanainama, yanapiga saluti. Haleluya. Ndio maana kwa jina la Yesu mapepo yanaondoka. Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona. Kwa jina la Yesu kansa inapona. Kwa jina la Yesu ukimwi unapona. Kwa jina la Yesu diabetes zinaondoka. Watu wanapona magonjwa ya kutisha kwa jina la Yesu.
Ambalo ndio tunaitegemea, ambaye ni Mungu wetu mwenye uwezo, ambaye hafananishi na miungu mingine yoyote. Haleluya, Bwana asifiwe. Huyu Mungu alishinda. Haleluya, na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Waganga wakimsikia wanataharuki, wachawi wakimsikia wanataharuki, mapepo nao wanataharuki pia wakimsikia. Bwana asifiwe. Mfalme wa Ashuru anafikiria ya kwamba Mungu ambaye ako na Hezekia ni kama miungu aliyokuwa na wale wengine, miungu ya sanamu, miungu ya Illuminati na Freemason. Anafikiria anafanana na hao, ndio maana aliweza kuwapiga. Mungu wetu hapigiki. Haleluya. Walio na Mungu wa kweli hawapigiki, hawatawezwa, hawatashindwa. Bwana asifiwe. Unarusha magonjwa yanakurudia wewe, unarusha umaskini unakurudia wewe, unarusha mapepo yanakurudia wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Unarusha majini yanakurudia wewe. Mungu wetu ana uwezo. Haleluya. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu alishinda. Mungu wetu ni Jehova. Mungu wetu hafananishwi na chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanataka usifanikiwe, watoto wako wasisome, watoto wako wasiendelee, wakao ndio wanafeli, hawaendelei. Maanake wamekutana na Mungu wa kweli, wamekutana na mtu ambaye ana Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Wamejipanga, wanataka ukufe kesho, badala ukufe wao, ukufe wewe, wao ndio wanakufa. Haleluya. Wanapanga wafukuzwe kazi, badala wafukuzwe kazi, wao wanafukuzwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Walioko na Mungu wa kweli wanashinda. Basi wengine anasema tena, akaandika waraka kumtukana Bwana. Senakeribu huyu anaandika waraka tena, akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa wa nchi isivyowaokoa watu wao na mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Hezekia hatawaokoa watu wake na mkono wangu. Wakawalilia sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi watu wa Yerusalemu waliokuwako ukutani, ili kuwaogofisha na kuwafadhaisha hata wapate kuutwaa mji. Wakamnenea Mungu wa Yerusalemu kana kwamba kuitaja miungu ya mataifa ya nchi iliyo kazi ya mikono ya watu. Na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata miguu. Haleluya! Vita vimepangwa, wamedharauliwa, Mungu ametukanwa. Kama vile wanakwambiaga wewe, sema umeokoka, umeokoka, una nini wewe? Wanakwambia, unasemaga umeokoka, una nini wewe? Huyo ni Mungu gani huyu? Haleluya! Eti unaamini kwamba kuna siku ambapo utakuwa tajiri. Kuna siku ambapo utaenda ng'ambo. Wanakudharau. Ndio unasema umeokoka, wanakucheka, wanakunena vibaya. Kumbe wanapokunena vibaya, wanapokudharau, wanapokucheka, wanamcheka Mungu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbe wanapokunena vibaya ni kama Senakeribu tu anamwambia Mungu wa Hezekia eti hawezi kumwokoa Hezekia na mkono wake. Kama vile wanasema huyo Mungu wako ni Mungu gani? Bado tu uko tu vile ulivyokuwa baada ya kuokoka, bado tunaishi maisha unayoishi sasa hivi, bado tu unasema tunangojea Mungu, unasema eti Mungu anatenda. Huyo ni Mungu gani? Kumbe wanapokudharau, wanapokuchekelea, wanapokutukana, wanaposema hauwezi, wanadharau Mungu wako, wanatukana Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiridhike na wanaosema. Haleluya. Usitosheke na wanaokudharau. Ingia kwenye maombi. Hezekia akaingia kwenye maombi na Isaia nabii akaingia kwenye maombi. Maanake Mungu wako ametukana, amedharauliwa. Usifurahi watu wanapodharau wokovu wako. Bwana asifiwe. Usifurahi watu wanapotukana Mungu wako, wanapodharau wokovu wako. Usifurahi, usitulie. Ifike mahali useme hapana, wamenicheka sana, wamedharau sana, wameona Mungu wangu hawezi. No, sasa nitaingia magotini. Ndio wajue kama Mungu wangu anaweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wakati inafika mpendwa, inakulazimu uchukue hatua. Haleluya. Si umesikia? Walimpiga jirani yako ameondoka, rafiki yako ameondoka, kazi yake imeisha, biashara yake imeisha, na hata wanakutafuta. Na hata amesema Mungu wako hawezi, wanafananisha Mungu wako na yule wale mwingine ambao walipiga juzi, na yule ambaye walimharibia juzi, yule ambaye walimua juzi, wanamfananisha Mungu wako na yule wale ambao walimaliza juzi. Bwana asifiwe. Mpaka ameanza kumtukana Mungu wako. Fike wakati unasema hapana, hapana, enough is enough. Hezekia na Isaia, the Bible says, inasema na kwa ajili ya haya madharau, Hezekia mfalme wa Isaia nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata mbinguni. Haleluya. Katika maombi haya unahitaji nini kwa Mungu? Unataka nini kwa Mungu? Mbona wamekucheka sana, wamekudharau sana, wanaona hauwezi. Ingia kwenye maombi ya kumaanisha. Bwana asifiwe. Ingia kwenye maombi ya kumaanisha. Useme enough is enough. Sitadharauliwa tena, sitaonewa tena, sitachekwa tena, sitakataliwa tena. Mungu nakutaka wewe. The Bible says, na kwa ajili ya hayo madharau Hezekia mfalme na Isaia nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata mbinguni. Naye Bwana akatuma malaika aliyewakatia mbali mashujaa wote na majemadari na maakida ya matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudia nchi yake mwenye haya ya uso, naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wale waliotoka mikononi mwake mwenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mkononi mwa wote akawaongoza pande zote. Watu wengi walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu na vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda, hata yeye akatukuka tangu wakati ule machoni pa mataifa. Bwana asifiwe. Walipoomba, walipomlilia Bwana, Bwana akashuka akawapigania, akawatetea, akawapa ushindi mpaka yule mfalme mwenyewe akauawa na watu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Penda Mungu wako anaweza. Mungu wako ana nguvu. Mungu wako anajibu. Haleluya. Mungu wako anatenda. Mungu wako ni mwaminifu. Haleluya. Usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea kumwamini, endelea kumpenda. Bwana asifiwe. Endelea kumpenda. Kama hajaonekana, ingia magotini, funga, kataa kula, kataa kunywa. Mwambie Mungu, nimekataa kudharauliwa, nimechoka kudharauliwa, nimechoka kuonewa, nimechoka kunyanyaswa, nimechoka kusema vibaya, nimekataliwa na Mungu, nimekataliwa kila mahali, sina kibali, nimechoka. Mungu, nakutaka wewe. Kama vile ulivyopigania Hezekia, nami Bwana unipiganie. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika maombi ingia magoti, mwambie Bwana, nami unipiganie. Kama ulipigania Hezekia mpaka mfalme akafa, akawa na watu wake, hata mimi Bwana, wote walioniotea natamani Bwana ukawaondoe kwangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Wapendwa, Mungu ana mpango mzuri kabisa na wewe. Haleluya. Anangojea uone kwamba sasa Yaani umechoka, umechoka kuishi hayo maisha. Yaani kwako na hiyo, yaani uchoke kuishi hayo maisha. Useme enough is enough. Mwambie Mungu sasa nakutaka wewe. Nataka nikuone sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 31. Isaya 31 mstari wa 3 kila kumaliza. 31 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, mstari wa 3 mpaka wa 5 inasema, basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu, na farasi zao ni nyama wala si roho. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma. Maana Bwana aliambia hivi, kama vile ilivyo simba angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hatii hofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao. Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake. Kama ndege warukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuokoa, atapita juu yake na kuhifadhi. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema nini? Atakupigania, atakutetea, hatakuacha wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataacha uendelee kuteseka. Kutoka 14:13. Kutoka 14:13 nikienda kumaliza mpendo. Ujue kwamba Mungu yuko upande wako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka 14 14 13 inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Hao maadui ambao umewaona hautaona tena. Mungu anasema atakupigania nawe utanyamaza kimya. Haleluya.
Amen.
Mungu yuko upande wako. Wamejipanga ndio, ni wengi ndio. Hata kuna siku alimwogopesha Elia manabii, sema manabii ameuawa wote, yeye amebaki peke yake. Mungu akamwambia bado kuna wengine 400 wako bado wanaishi. Haleluya. Na leo Mungu anasemaje? Ndio wamejipanga, wamejipanga, wanataka wakumalize, wakuangamize, hawataki kuona unaendelea, lakini Mungu yuko upande wako. Anasema atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele, na inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari. Ukienda kusoma hiyo kuanzia 14:1 utaona vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wameona shida wakati wametoka Misri, alafu wamefika bahari ya Shamu, bahari imejaa, kuna mahali pa kupita, wamekwama pale. Wakaangalia nyuma, wakaona Farao anakuja na jeshi lake lote. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana nakwambia kabisa, wakati ulipompa Yesu maisha yako, shetani alijipanga upya, anakutafuta akupige ili usione mwana wa wokovu kwenye maisha yako, ili urudi nyuma, ili uache wokovu. Farao anaachilia watu wanaenda, lakini anakuja baadaye anashangaa, nimefanya nini? Nimewaachilia. Wameenda na wafuata nyuma na jeshi na askari na farasi. Wana wa Israeli wanalia, ya Musa, mbona umetutoa kule Misri? Kwani kule kulikuwa na makaburi, ungetuacha tufie kule, kwa sababu hata kule kulikuwa na makaburi, ungetuacha tufie huko. Wao wanaona makaburi na Mungu anaona wakiishi. Kama vile ambavyo wewe unavyoona leo, kutokana na ile shida ambayo umepitia, wewe unaona ukienda kufilisika, unaona huo ugonjwa utakumaliza, unaona kama Leo haikuanza leo. Wana wa Israeli waliangalia bahari, maji imejaa, hakuna mahali pa kuvuka. Wakaangalia nyuma, wana wa Israeli wanakuja na jeshi kubwa, wakasema woi, tumeisha, woi, tumeisha. Wakamlilia Musa, mbona umetutoa kule Misri, hakukuwa na makaburi? Wanaona makaburi na Mungu anaona wakiishi. Haleluya! Mwangalie jirani yako, muulize unawaza nini? Haleluya, haleluya. Sikana uko kwenye ibada na bado unawaza ugonjwa wako, unawaza shida yako, unawaza matatizo yako. Yesu yuko hapa. Haleluya, Yesu anaweza. Jamaa mwambia Musa, hata kule Misri kulikuwa na makaburi, ungependa tufie kule? Haleluya. Musa naye anamlilia Mungu, Mungu anamuuliza una nini kwa mkono? Musa amesahau pia kwamba ana fimbo kwa mkono ambao ndio ilikuwa sababu ya wana Israeli kutoka Misri, amejisahau. Mpaka Mungu anamkumbusha una nini kwa mkono? Muulize jirani yako una nini? Muulize una nini, alafu akujibu ana nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe uko na Yesu. Haleluya. Musa alikuwa na fimbo, wewe uko na Yesu. Fimbo ya Musa ilifanya muujiza, wana wa Israeli wakatoka Misri. Wewe uko na Yesu anafanya muujiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe uko na Yesu anafanya miujiza. Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona. Kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa. Kwa jina la Yesu watu wanabarikiwa. Kwa jina la Yesu watu wanafanikiwa. Haleluya. Kwa jina la Yesu kila kitu kinakuwa easy, okay. Haleluya. Bwana asifiwe. Mshike Yesu vizuri, mkamate Yesu vizuri. Nimekwambia usiogope, usifadhaike. Yesu yuko pamoja na wewe. Haijalishi magumu uliyoyapitia, hiyo ndoa imeharibika, leo ni mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya magonjwa yamekutesa, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Haleluya. Iwe ni mizimu ya kwenu, leo ni mwisho. Iwe ni waganga wa kwenu, leo ni mwisho. Iwe ni devotion ni filimacho, leo ni mwisho. Mwamini Yesu. Haleluya. Mungu anamuuliza Musa, una nini kwa mkono? Haleluya. Chapa maji watu wapite. Musa anachapa maji, bahari inagawanyika, mengine kulia, mengine kushoto, barabara inapatikana, wana wa Israeli wanapita. Haleluya. Farao anapokuja na jeshi lake, Musa anainua tena fimbo, anachapa maji, maji yanarudi. Farao na jeshi lake wanaangamia. Haleluya. Kila ambaye atakuwa kinyume na wewe ataenda kuangamia leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila atakayekuwa kinyume na wewe kwa neno hili anaenda kuangamia. Bwana asifiwe. Hataendelea kukutesa tena. Yesu yupo. Haleluya. Yesu yupo. Kila kilichokuwa kinyume na maisha yako leo ni mwisho. Yesu yupo. Amini tu. Haleluya. Musa ni sawa na fimbo, akaanza kulia. Mungu akamuuliza, sina nini wewe uko nayo? Wewe una nini? Una Yesu. Mwite Yesu. Haleluya. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Ndio kazi alikuja kufanya Yesu. Hiyo kitabu cha Isaia nafikiri 9, Isaia 9. Ndio kazi ambayo Yesu alikuja kufanya, 9:6. Bwana asifiwe. Ila kumaliza hapo kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Acha some mpaka niangalie nione kama iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. 53, 53, angalia 53, 53, 5, tuanzie 5 pale. Bwana asifiwe. Kazi ambayo Yesu alikuja kufanya 53.
Nasemaje? Sema bali hakika, anzia 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya, kukuondoa kwenye mateso, kuondoa kwenye kuonewa, kuondoa kwenye umasikini, kuondoa kwenye magonjwa, kukuondoa kwenye kukataliwa. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Na ukimwamini aliyofanya, anafanya na kwako. Bwana asifiwe. Sema na kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya. Mwamini Yesu. Sema usiogope. Sema usiogope. Yes. Mambo ya kuogopesha yako, lakini ukiwa na Yesu usiogope. Hali iliogopesha wana wa Israeli. Haleluya. Lakini pale pale ambapo waliogopa ndipo palifanyika njia wakapita. Haleluya. Wameweka ukuta, wameweka vizuizi, lakini kwa jina la Yesu utapita. Bwana asifiwe. Haleluya. Wameweka ukuta, wameweka vizuizi. Usionane na hiyo bosi akiuliza uko wapi akupandishe cheo, wanasema hauko kazini, hauko, haujaingia, wewe ni mvivu, haujui kazi, vizuizi vinaondoka. Bwana asifiwe. Kwa Yesu yote yanawezekana. Yesu makofi mazuri.
Amen.
Unaamini neno hili? Simama na miguu yako.